Shwari aina yoyote, ni mateso matupu mimi ndani ya ile familia.
Kwa sababu gani mdogo wangu? Hebu niambie.
Ile familia yangu bana, kile kimwanamke nimekikuta kinaimba kwaya pale, oh, nibebe, nibebe, nimekibeba, kimekuwa mzigo.
Sikiliza mdogo wangu, nilikwambia yule mwanamke achana naye.
Unia mwanamke kisanga,
Mimi hapo unavyoniona hapa, unavyoona ona, mimi na mwanamke mzuri, mwanamke anakula kwa wakati, mwanamke ananipenda, mwanamke fulani yani nafanya navyotaka, yani mwanamke ananipenda hatari.
najua, najua,
Sasa wewe utakuwaje na mwanamke yule?
nakumbuka
Na mimi nilijua tu kama ile siku zile unaniambia bro, mimi nataka nioe. Nikasema mdogo wangu nikimwambia hapa itakuwa kama nimeharibu, kwa sababu kamua yeye mwenyewe, acha afanye. Mwanamke pale hamna, mdogo wangu, matatizo.
ndo maana nikasema nije kwako. Unakumbuka kipindi kile hapo ndo umenishawishi nio. Maana mke wangu kipindi kile amenipa mpaka kiporo chako nikakinywa chai.
Mimi nakwambia yule mwanamke mimi nampenda, kama mwanamke fulani kafupi fupi hivi, kana nyodo nyodo, kanaenda kana maringo.
Yaani bado kidogo ningempenda mke wako ujue.
Ah, nakapenda, nakapenda.
Yaani si unakapenda si ndio?